Habari gani mwanafamilia wa Tugeza Online? Ni wakati tumekutana kule zote ambazo tuende kwa mitandao ya kijamii. Tupo hapa na Team Zari pamoja na mtoto wa Hamisa Mobetto, vile vile Rihanna superstar wetu jamani. Sasa kuna shabiki mmoja hapa alicomment na akasema kwamba mtoto wa Hamisa Mobetto, Baby Fancy, ambaye alimzaa na Majizo anafanana kabisa na mwanadada Rihanna, mrembo huyu kutokea USA. Lakini Team Zari wao huwa wapendi mazuri, yani kitu chochote ambacho ni kizuri ambacho kinamhusu Hamisa Mobetto, hata kama kina ukweli kidogo, lakini wao huwa wanakataa, wanapinga kweli kweli, wanatafuta hata picha mbaya mbaya ambayo ni ya Baby Fancy ambayo ni mbaya, wanaiposti ili kuonyesha kwamba hafanani na Rihanna kama mnavyosema nyie. Hakuna kitu kama hicho, hakiwezekani. Hamisa kazaa mtoto ambaye anafanana na Rihanna, hicho kitu hakiwezekani kabisa. Team Zari wameweza kuposti hiyo comments, lakini pia akaposti picha ya mwanadada Rihanna, lakini pia akaposti picha ya Baby Fancy mtoto wa Hamisa Mobetto pamoja na Majizo. Comment kwa sababu kwamba ni kutoka kwa Zakia. Zakia alicomment na kusema kwamba jamani, Baby Fancy kafanana sana na Rihanna. Baby Fancy kafanana sana Rihanna. Sema Baby Fancy wangu Allah akutunzie wallahi. Baby Fancy Allah akutunze wallahi. Yani manake anampenda kweli kweli kwa sababu akimwangalia hivi, akimwangalia Rihanna basi anakuwa amemuona Baby Fancy, akimwona Baby Fancy anakuwa amemuona Rihanna, anampenda kweli kweli. Lakini Team Zari kwa sababu ni watu ambao hawamkubali Hamisa kwa chochote kile ambacho huwa anafanya, chochote kile ambacho Hamisa anaonekana yupo, basi hawa wenyewe huwa ni kupinga tu, hawajai ku appreciate na kusema kwamba yes of course anafanana. Huyu hapa anasema kwamba huyu mtoto ni mzuri sana kiukweli, huyu mtoto ni mzuri sana, ni black beauty, lakini kuna mamake sasa mwenye very very low self esteem. Yani hapo ndo tukuja shida, ataanza kufanyia mambo ya ajabu na mwisho siku mtoto atapelekwa kufanyiwa masajali. Kwamba mtoto ni mzuri of course, lakini sasa mamake ndo hajielewi, ana vitu vya ajabu. Unajikuta mwisho wa siku mtoto anakuwa ni mtu wa ajabu ajabu na vitu vya ajabu kweli, na anafanya vitu vya ajabu kwa sababu ya ushawishi wa mamake. Huyo akaja mwambia kwamba kabisa umeongea yote, umesema yote. So kwamba she will be bullied in school and all because of her low self esteem. Mamake ana tabia za ajabu sana, na huyu mtoto akishakuwa wanafunzi wenzake wataanza kumshambulia kwa sababu ya tabia ambazo mamake asha kuzifanya ambazo ni za ajabu na za aibu kweli kweli. Lakini sasa ukikaa ukafikiria Hamisa vitu gani ambavyo asha kuvifanya, yani kiasi kwamba mpaka wanafunzi waanze kumuongea labda kule shuleni kwamba mamako anafanyaje hivi, mamako ana tabia hizi, mamako yuko hivi na hivi. Kwa kweli sidhani kama kuna tabia hizo ambazo Hamisa asha kuzifanya ambazo zinajulikana mpaka kwa watu karibia lika lote, watoto kwa wakubwa, kwamba Hamisa ana tabia hizi, Hamisa yuko vile. Sidhani. Lakini Team Zari akamwambia kwamba huyu mtoto atakuwa anatukanwa hata shuleni, atakuwa anadhalilishwa shuleni kwa sababu ya tabia za mamake. Wasi kwamba wasema why do you want to turn me into a sinner? Kwa nini unanirudisha mimi kwenye dhambi? Kwamba huyu mtoto anafanana na Rihanna. Kweli? Hapana, kwa kweli. Nakataa, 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 nakataa. Wasi kwamba slowly in the voice. Wasema gods must be crazy. Kwa kweli watu ni hatari kweli kweli. Wasi kwamba wanaota hawa. Rihanna hana kwa shako iliyokauka. Hawa ni wabaya, meno yao mabaya kweli kweli. Kila kitu chao kimekaa ovyo, halafu eti anafanana na Rihanna. Rihanna yupi? Labda kama ni Rihanna wa Bunyokwa, sio huyo Rihanna nimjua mimi. Rihanna hawezi kufanana na huyo mtoto abadan, katu nakataa. Wasikwamba kabisa, no comments. Huyu mtoto ni mzuri. Mamake mwenyewe anajua katoto haka ni kazuri, ila sasa ndo tabia za mamake, kakifuata tabia za mamake basi tutakuwa tumekapoteza, hatutakuwa na mtoto tena hapo. Wanakubali kwamba mtoto wa Hamisa Mobetto ni mzuri, yuko vizuri, lakini sasa kama atafuata tabia ya mamake, hapo ndo kwa tumepoteza kabisa kila kitu. Ni mzuri, anavutia, lakini sasa tuna tabia ndo za kama hizo. Wasa kwamba ila wewe, wasa kwamba but Wewe mtu wewe ni wajabu kweli kweli. I usually wonder which real does she resemble. So kwamba wewe, I say heaven is girl soul. Lakini jamani, Hamisa ni mzuri tu, hata pia mtoto kafata sura mamake. Ni mapungufu madogo madogo ambayo sisi binadamu wote tupo nayo. Yeye ni mzuri kwa upande wake, ndio maana hata mtoto pia akafanana naye. Huyu hapa anaonekana ni shabiki wa Hamisa, anashindwa kuzuia hisia zake za kumsifia Hamisa Mobetto na kumwambia kwamba ni mzuri, licha kuwa kila binadamu ana mapungufu yake madogo madogo. Hamisa hata kama atakuwa ana sura ya aina gani, ni mapungufu madogo madogo tu ambayo yupo nayo, lakini kifupi ni kwamba ni mzuri na anavutia. Binadamu wote hakuna ambaye amekamilika yuko 100% perfect. Ni wachache na hawapo, huenda hata malaika tu sometimes huenda wana mapungufu yao. Wasema eti kafanana na nani? Eti Rihanna wa wapi? Ehe, wasema kwamba black fata resemble for her father 100% team low self esteem. Awache kujifariji. Huyu mtoto hajafanana na Hamisa Mobetto, kafanana na babake. Tatizo mtasubiri sana, lakini ukweli ndio huo. Mtaongea yote, lakini ukweli ndio huo. Mtoto huyu hajafanana na Hamisa, kafanana na Majizo 100%. Wasema kabisa yani. Wasema lo Hamisa bastard resemble their fathers Billnass and Majizo. Watoto wake wote wanafanana na baba zao. Yule mmoja anafanana na Billnass, huyu mwingine anafanana na Majizo. Unasema kwamba mamake ndio tatizo, kutojiamini yeye anaharibu hadi mtoto wake. Bibi Fancy ni mzuri mashallah, mimi namkubali kabisa, ni mzuri sana. Wasema ni kweli dia, ni kazuri haka toto kenyewe, yani tusiongee wala tusiongee kwa chuki na unafiki. Haka toto ni kazuri sana, ila mamake ndo changamoto. Laiti kama mamake angekuwa anajielewa akawa ni mtu poa, basi nadhani mambo angekuwa ni mazuri mno, wala kusingekuwa na hizi mbambamba zote ambazo zinaendelea kwa sasa kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, hizo ni baadhi ya komenti za watu. Sijui una maoni gani? Wewe comment hapo chini sisi nayo, lakini kama ni mara yako ya kwanza kutembelea chaneli hii ya Together Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo daily. Tukutane baadaye endapo Mola akijalia. Unagusa maandishi yaliyoandikwa subscribe, baadaye inatokea alama ya kengele, unagusa mara moja, maana yake unakuwa umeturn on notification kila tunakupostia, basi unakuwa mtu wa kwanza kabisa kila siku kila wakati kujipatia taarifa zetu ambazo daily lazima sisi tukusogezee, mwanafamilia wa Together Online. Kwa hiyo manake kila siku utakuwa unapata unaenjoy taarifa hizi kutoka kwetu. Usijiweke mbali, turn on notification kwa update zote ambazo kila siku lazima sisi tukusogezee, tukuletee, ndugu mfuatiliaji wa Gossiping. Tukutane baadaye tena. Ciao.